Mkishakubaliana mtu na mke, hiyo tayari ni familia, kwa sababu ninyi ndio vichwa vya familia. Kwa hiyo tayari kwenye ile ghadhabu mmeshaingiza nini? Mmeshaingiza mpaka watoto. Watoto wanakuwa wanaweza wakasafiri na ile adhabu yenu, kile mlichokubalia. Ndio maana wanasema hakuna agano mbaya sana, hakuna agano mbaya kama lile agano la mtu na mke wake, pande zote mbili. Ndiye maana hata katika ulimwengu wa sasa wale wanaokubaliana kutafuta pesa, wanayeharibu watoto, ni hatari sana kukuta ambaye ukutane na wale ambao baba na mama wamekubaliana kutafuta utajiri kwa njia hiyo. Ni hatari sana mkishakubaliana, kwa sababu ikitokea bahati nzuri, kama ni baba peke yake au ni mama peke yake, tuseme mimi najua, wacha niwe mkweli, wa baba ndio tuna hizi tabia sana, si ndio? Kuliko wa mama, si ndio? Ndio wa baba ndio tuna hizi nini, tuna hizi tabia. Sasa inapotokea mkikubaliana, ni hatari sana, na hiyo familia inakuwa imefanyaje? Imeangamia. Lakini anapotokea ni baba peke yake, basi mama ana uwezo wa kuendelea kupigania ile nini, wa kupigania familia. Anania na Safira walikubaliana. Mtasoma hiyo hadithi, ni hadithi moja nzuri sana. Walikubaliana kwamba kile watakachouza kitakuwa na nini, na fungu la nini, la Mungu. Ni kama kawaida, sio walikubaliana, hiyo ni sheria. Lakini baada ya kuuza wakakubaliana kufanyaje? Kudanganya kanisa. Lakini wakasahau kwamba hawakudanganya kanisa, walimdanganya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nadhiri yako wewe ambaye labda unaenda kinyume, hudanganyi kanisa wala humdanganyi nabii wako wala humdanganyi nani, unamdanganya nani? Roho Mtakatifu. Ukimdanganya Roho Mtakatifu umemdanganya nani? Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini kwa nataka kueleza tu ni namna gani hii kitu inavyokuwa. Kwa hiyo ujielewe kabisa, ulivyoweka nadhiri, ulivyoingia katika nadhiri, ulimdanganya nani? Ni nadhiri ngapi umeshaziweka? Ziwe za fedha, ziwe za utumishi. Ndiye maana kwa mfano hata watumishi wanapokuwa wanapewa kazi ya Bwana, wanapakwa nini? Yale mafuta. Ile ni nadhiri wameweka mbele ya Mungu, umekubali. Ndio maana saa ingine hata nabii anawauliza hapa kabla ya kufanya kitu, je, umekubali? Ni wewe mwenyewe umekubali? Ukajibu ndio. Sasa yeye pale akishafanya ile kazi, mfano wa kukuwekea mafuta, amejitoa. Kwa hiyo wewe kutokutimiza wajibu wako ni kazi yako na nani? Na Mungu.